Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina alkarim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Karibuni tena katika Africa Islamic Academy. Tunaendelea na darasa zetu za alhurufu alhijaiya. Tunaendelea na darasa zetu za alhurufu alhijaiya. Tulikomea kwenye harfu ya za. Leo tunaanza harfu ya sin. Tunaanza harfu ya sin. Harfu ya sin lazima iwe na meno matatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hiyo ni sin. Sin wakati tunapotaka kuiandika inakuwa namna hiyo. Kuifuatilia utapata meno mangapi? Matatu. Neno la jina la kwanza, la pili, la tatu, alafu unaifuatilia inakuwa ni sin. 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 Harufi ya kwanza tuliyosoma ilikuwa ni alif, tukaja ba, tukaja ta, tukaja tha, tukaja jim, tukaja ha, tukaja kha, tukaja dal, tukaja dhal, tukaja ra, tukaja za. Leo tuko katika harufi ya sin. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kwa hiyo sin ni herufi ya 12 katika mpangilio wa hizi alhurufu alhijaiya. Alhurufu alhijaiya. Tayib, sin bado haijakuwa na sauti. Sasa tunataka tuiwekee sauti, na sin inakubali sauti harakati ngapi? Tatu, ambazo zinaipatia sin sauti. Kuna haraka ya kwanza ya fatha, haraka ya pili ya kasra, na haraka ya tatu ya dhamma. Kwa hiyo tunapokwenda katika sin tukaitia haraka ya mwanzo ya fatha itakuwa ni sa, alafu haraka ya pili ni kasra itakuwa ni si, na haraka ya tatu itakuwa ni dhamma itakuwa ni su. Kwa hiyo hapa sauti hii itakuwa ni sa, si, su. Sa, si, su. Tayib. Tukiwekea jadwal hiyo harfu ya sin, jadwal hii ni kwamba hapa tunaweka fatha, hapa tunaweka kasra, hapa tunaweka dhamma. Dhamma. Kwa hiyo tukiweka sin hapa itakuwa ni sa, si, su. Sa, si, su, kama vile tulivyo endelea. Tayib. Sin tunaweza tukaitumilia katika majina. Sin ikaja mwanzo, tukaandika neno samakatun. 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 Nini samakatun? Samakatun ni samaki ambaye tunaweza tukamwandika namna hii, lakini akajulisha kwamba huyo ni samakatun. Samakatun, samaki. Naam. Samakatun, huyo ni samaki. Samakatun. Halafu tunaweza pia tukaitumia sin katika katikati tukaitia kasra, Lakini tukaja na jina la sitaratun. Sitaratun hii ni pazia. Sitaratun ni pazia inayowekwa kwenye mlango au kwenye dirisha. Hiyo ni pazia ambayo inawekwa kwenye mlango au kwenye dirisha. Sitaratun, sitaratun. Naam. Pia tunaweza tukaitumia sin kwa herufi ya dhamma, tukaleta jina la sullamun. Sullamun ambayo hii ni ngazi, ngazi ya kuwa unataka upande kwenda zako juu, inaitwa sullamun. Hiyo ni sullamun, ngazi, ngazi. Kwa hiyo samakatun ni samaki, alafu sitaratun, sitaratun ni pazia, na sullamun hii ni ngazi, ngazi ya kupandia juu. Kwa hiyo tuna harfi ya sin, ambapo sin tukaitilia haraka ya fatha itakuwa ni sa, tukaitilia haraka ya kasra itakuwa ni si, tukaitilia haraka ya dhamma itakuwa ni su. Sa, si, su. Tukiwekea jadwal, tukaweka fatha hapa, kasra hapa, dhamma hapa, na tuweka sin, sin, sin. Sin hii itasomeka sa, sin hii itatomeka si, na sin hii itasomeka su. Tayib, su. Kisha tumeichukua sin iliyo na fatha, tukatafuta neno la Kiarabu ambalo limeanza na sin iliyo na fatha, tukapata kwamba kuna samaki ambaye Kiarabu anaitwa samakatun. Kwa hiyo tumeitumia sin ikiwa na fatha, tukatumia jina hili samakatun. Kisha tulipofika katika si, tumetumia neno sitaratun. Sitaratun, mwanzo pana sin iliyo na kasra, sitaratun. Kwa hiyo sitaratun ni pazia. Tulipokuja katika sin iliyo na haraka ya dhamma, naam, tukasema sulamun. Sulamun ni ngazi. Kwa hiyo mtu anapokuuliza ma hadha alharfu, hii ni harfu gani? Aljawab utasema hadha sinun, hii ni sin. Sin. Na kaifa yuktabu sinu, sini inaandikwa vipi? Lazima iwe na meno matatu. Unaanza jino la mwanzo, alafu unakuja la pili, alafu la tatu, kisha unaeletea kitumbo chake. Hiyo inakuwa ni sin. Tukiitilia haraka ya fatha itakuwa ni sa, haraka ya kasra itakuwa ni si, haraka ya dhamma itakuwa ni su. Sa, si, su. Samakatun, sitaratun, sulamun. Tayib, pia sin unaweza ukaipata mwanzo wa neno kama vile samakatun, lakini pia ukaipata katika katikati. Mwanzo wa neno ni vile kama kusema samakatun, lakini unaweza ukaipata sin katikati kama vile kuandika neno timsahun, mamba. Timsahun, sin iko hapa katikati, hapa umeipata mwanzo. Timsahun. Naam. Pia unaweza ukaipata mwisho wa neno kama vile batatisu, viazi. Batatisu, potato. Naam, viazi, batatisu, sin Umeipata mwisho. Hapa sin iliyo na fatha umeitumia samakatun, na hapa ukipata katikati iliyo na fatha pia timsahun, na hapa ukipata mwisho batatis, batatisun. Pia sin unaweza ukaipata katika neno jingine kama vile samaun, mbingu, naam, sikinun, kisu, sikinun, kisu, sikinun, kisu, na sukarun, sukarun, sukari, sukarun, sukari. Kwa hiyo haya maneno yote sini inapatikana. Sini iliyo na fatha tumetumia kwenye samaa, sini iliyo na kasra tumetumia kwenye sikin, na sini iliyo na dhamma tumetumia kwenye neno sukarun, neno sukarun, neno sukarun. Tayib, katika harufu hizi zinazokuja nataka uunganishe sin iliyo na fatha, iliyo na kasra, iliyo na dhamma, uimachishe na nyingine iliyo. Kwa hiyo sin iliyo na fatha hii hapa, sin iliyo na kasra hii hapa, sin iliyo na dhamma hii hapa. Hapo tutakuwa tumeimaliza vizuri harfi yetu ya sin. Sasa tunaingia harfu nyingine ya 13, harfu nyingine ya 13 ambayo hii ni harfu ya shin. Harfu nyingine ya 13 ni harfu ya shin, harfu ya shin, harfu ya shin. Katika hizi alphabet tunaiandika hapa, ambayo ni nini? Shin. Shin pia vile vile ni kama sin, ina meno matatu, lakini pia ina doti tatu juu. Kutofautisha baina ya sin na shin, sin haina doti, lakini shin ina doti tatu juu. Tumesema shin ni kama vile sin, katika kuandika kwake lazima ujue kwamba ina meno matatu nayo pia vile vile, lakini lazima uweke doti tatu juu. Hiyo ni shin. Shin pia vile vile tukisema hivyo shin bado haijaleta sauti, bado haijaleta sauti, lakini mpaka tuitilie harakati zetu ngapi? Tatu. Haraka ya mwanzo ni fatha, kasra na dhamma. Kwa hiyo shin tukaitia fatha itakuwa ni sha, shin tukaitia kasra itakuwa shi, na shin tukaitia dhamma itakuwa ni shu. Sha, shi, shu. Ile ya kwanza ilikuwa ni sin, unasema sa, si, su, lakini hii ya pili ambayo tunaisoma ni shin, tunasema sha, shi, shu, sha, shi, shu. Tayib, kama umepewa jadwal, naam, kama umepewa jadwali namna hii, kisha ukapewa fatha hapa, hapa ukapewa kasra na hapa ukapewa dhamma, unaambiwa shin uiweke mahala pa fatha, utaiweka hapa shin ambayo itakuwa ni sha, shin itakuwa ni sha, alafu shin mahala pa kasra itakuwa ni shi, na shin mahala pa dhamma itakuwa ni shu. Kwa hiyo kama ulivyosoma hapa sha, shi, shu, Vile vile itakuwa hapa ni sha, shi, shu. Sha, shi, shu. Tayeb. Tunataka hii shin tuitie katika neno la Kiarabu. Katika neno la Kiarabu shin iliyo na fataha tutaitia katika neno hili linaloitwa shajaratun. Shajaratun. Shajaratun ni mti. Shajaratun ni mti. Mti unaitwa shajara. Shajara ni mti, lakini mti ulio na stem, ulio na kiguzo ndio unaitwa shajaratun. Lakini mti ule wa kutambaa hauitwi shajaratun, unaitwa najmun. Unaitwa najmun, mti wa kutambaa kama vile mlenge, kama vile mti wa watermelon. Huo mti huo unaitwa najmun. Lakini mti huu ulio na stem, ulio na kiguzo ndio unaitwa shajaratun katika lugha ya Kiarabu. Mungu anasema wanajmu washajaru yasjudan, yani mti ule wenye kutambaa na mti huu wenye kusimama, wote miti yote inamsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shajaratun ni mti. Hapa tumetumia shin iliyo na fatha, tukatafuta neno la Kiarabu ambalo limeanza na shin fatha, tukapata kwamba kuna mti ambao unaitwa shajaratun. Shajaratun. Tayib. Pia tuna jina jingine ambalo shin yake imeanza na kasra, tunasema shiblun. Shiblun huyu ni mtoto wa simba. Mtoto wa simba anaitwa Shiblun. Shiblun ni mtoto wa simba. Tayib. Simi mzuri katika uchoraji, lakini tunataka kusema kwamba huyu labda aweza kuwa ni mtoto wa simba. Naam. Lakini mtoto wa simba anafanana na paka, tuseme hivi. Huyo ni Shiblun. Shiblun ambaye ni mtoto wa simba. Tayib. Halafu shin iliyo na dhamma tunakuja na neno shubakun. Neno shubakun, ambapo shubakun ni dirisha. Shubakun ni dirisha. Naam, window, dirisha. Dirisha linaitwa shubakun, na mtoto wa simba, mtoto wa simba anaitwa shiblun, na mti ulio na kiguzo unaitwa shajaratun. Shajaratun. Shajaratun, shiblun, shubakun. Shajaratun, shiblun, shubakun. Tayib. Pia shin unaweza ukaipata katika mwanzo wa neno, pia unaweza ukaipata katikati mwa neno, na pia unaweza ukaipata mwisho wa neno. Kwa mfano, shaukatun ni fork au uma. Naam. Shauka, uma unaitwa shauka.
Shaukatun. Au tunapata neno jingine ambalo shin inapatikana mwisho, kama vile kusema rishun. Rishun ni unyoya ule wa pengine wa ndege. Naam, unyoya ule unaitwa rishun, rishun, rishun. Naam. Lakini pia tunaweza tukapata neno pia vile vile ambapo shin iko mwisho, kasema ushun. Ushun, ushun ni kiota kile cha ndege, kiota cha ndege pengine kiko juu ya mti, basi unakipata hapo mwenyewe ndege amejenga jenga hapo kwenye huu mti, Hasa unapata ushun. Ushun ni kiota, kiota ambapo ni nyumba ya ndege, nyumba ya ndege inaitwa ushun, ushun, ushun. Kwa hiyo harufu yetu ya pili siku hii ya leo, baada ya kusoma harufu ya mwanzo sin, tumesoma harufu ya shin, ambapo shin tunaitia fatha inakuwa ni sha, tunaitia kasra ni shi, tunaitia dhamma shu. Tukiweka katika jadwal ambapo laini ya mwanzo ina fatha, laini ya pili ina kasra, laini ya tatu ina dhamma, tukitia shin hapa itasomeka sha, shin hapa itasomeka shi, shin hapa itasomeka shu. Kisha shin katika harakati zake tatu, mwanzo ni fatha. Shin ikiwa na fatha tumeitumia katika neno shajaratun, na shin katika harakati yake ya pili ya kasra tumetumia neno shiblun, na shin katika harufu yake harakati yake ya tatu ambayo ni dhamma tumetumia neno shubakun, na tumesema shajaratun ni mti ulio na kiguzo, na tukasema shiblun ni mtoto wa simba, na tukasema shubakun ni dirisha. Pia tukasema kwamba kuna maneno mengine yaliyoanza na shin kama vile shauka na au pia kuna neno ambalo kwamba limekuwa mwisho wake kuna shin kama vile rishun, ambao rishun ni unyoya. Naam. Alafu na ushun kwa na shin hapa mbele, ambapo ushun ni ile nyumba ya ndege ambacho Kiswahili wanakiita kiota. Kwa hiyo hiyo ni harfu yetu ya shin. Tunaenda moja kwa moja mpaka katika harfu nyingine ya tatu ambayo tutaiandika baada ya shin, itakuja hapa, ambayo hiyo ni swad. Swad. Naam, swad. Swad ni harfu yetu ya tatu katika siku hii ya leo, ambapo tumeanza tena kuzifundisha herufi zetu za alhijai. Tumefundisha harfu ya sin, tukafundisha harfu ya shin. Sasa tunakuwa na harfu nyingine ambayo ni swad. Swad inakuwa namna hii. Swad inakuwa namna hii, na wakati wa kuiandika utabidi uiandike namna hii hapa, swad. Na swad pia vile vile tuna iwekea harakati kama kawaida, tunaweka harakati zetu za fatha, kasra na dhamma. Swad tukaitia fatha swad, na wakati wa kutamka swad, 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 Ni uitamke ambapo ulimi wako utakuwa umeshikamana na meno, lakini huku katika pambizoni, katika mwisho wa ulimi ndipo patakuwa kuna nini? Kuna swad, swad, swad. Swad tukaitia fatha itakuwa sa, swad tukaitia kasra itakuwa si, sad tukaitia dhamma itakuwa ni su. Sa, si, su. Sa, si, su. Swad, swad, swad. Tukitia katika jadwal kama kawaida yetu, sad fatha itakuwa ni sa, sad kasra itakuwa ni si, sad dhamma itakuwa ni su. Sa, si, su. Sa, si, su. Hapa ni juu ya herufi, hapa ni chini herufi, hapa ni juu ya herufi. Naam, sa, si, su. Tayeb. Sad pia vile vile tunaitia katika maneno. Sad tunaianza na fatha, itakuwa ni sa, sayadun, sayadun. Sayadun ni ima mvuvi anayevua samaki baharini anaitwa sayadun, au mwenye kuwinda wanyama pia anaitwa sayadun, anaitwa sayadun. Pili, tunaweza tukaileta sad ikiwa ina kasra, tukasema sifrun. Sifrun, sifrun ni ile watu wanaita zero, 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 mahala ambapo hakuna kitu chochote. Naam, sifrun. Kwa hiyo sayadun ima tumuite mvuvi au mwindaji, mwindaji mwenye kuwinda wanyama anaitwa sayadun, na aba mvuvi mwenye kuvua samaki pia anaitwa sayadun. Sayadun huwa alladhi yasidu alhayawanat au yasidu samaka. Alladhi yasidu samaka fahuwa sayadun, walladhi yasidu alhayawanat fahuwa sayadun kadhalika. Sifrun ni sufuri, zero, inaitwa sifrun katika lugha ya Kiarabu, inaitwa sifrun. Na pia sad tunaweza tukaitumia ikiwa na dhamma, tukasema sunduqun, sunduqun, sanduku. Sanduku linaitwa sunduqun, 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 sanduku, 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 sunduqun, sunduqun. Tayib. Pia sad twaweza tukaitumia na maneno mengine kama vile sanamu tunaliita swanamun, sanamu, swanamun, swanamun, au tukaleta neno jingine sifatun, sifatun, sifa, sifa. Naam, sifatun, sifa ni ile anayosifiwa mtu au kitu. Kwa mfano twasema rajulun tawilun, mwanamume mrefu. Kwa hiyo ile mrefu ni sifa ya yule mwanamume, sifatun, sifatun. Naam. Na Pia vile vile tunaweza tukasema katika kuliangalia lile neno swad, pengine yaweza kuwa iko katikati ya neno kama vile khufashun. La, hiyo ilikuwa ni sin. Ni neno kama vile hisanun, hisanun, hisanun. Hisanun ni farasi, hisanun ni farasi. Lakini tunaomba nikuelezee kwamba farasi jina lake haswa ni khailun. Hiyo ndiyo collective name ya farasi. Lakini alafu tunawagawanya, tunamgawanya yule farasi, akiwa mume anaitwa farasun, lakini akiwa mke anaitwa hisanun. Wote farasi mume mke ni khailun, khailun. Tayib, hisanun. Tunapata kwamba kuna sad hapa katikati. Naam, sad imetumika katikati. Pia vile vile tunaweza kuiona sad iko mwisho wa neno kama vile kusema qamisun, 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 kanzu, qamisun. Sad utaipata iko mbele, hapa iko katikati, hapa iko mwanzo, hapa iko mwanzo. Hiyo ni sad. Naam, kuna maneno mengine kama vile sarukhun, utalipata hilo neno katika kitabu chako. Sarukhun, sarukhun, sarukhun. Naam, sarukh ni ile ya kivita ile inayorushwa ikaenda mbali kabisa huko. Sarukh Kiswahili chake itakuwa ni sarukhun. Ni ala ya kivita ambayo huwa inarushwa pengine katika nchi hii kupiga nchi nyingine. Ni ala ya kivita ya masafa marefu inaitwa sarukhun, sarukhun. Tayib, hiyo ni harfu yetu ya tatu katika siku ya leo ambayo ni sad. Tunataka tumalizie harfu yetu ya nne katika darasa letu hili la mwanzo baada ya utla, ambayo ni harfu ya dad. Harfu ya dad ni harfu yetu ya nne katika zile herufi za mwanzo za darasa letu baada ya sikukuu. Baada ya kumaliza sikukuu ndio tunaanza tena, tunaendelezesha darasa zetu za herufi za hijai. Leo tumeanza na harufu ya sin, tukaja harufu ya shin na tuko na harufu ya sad, na sasa tunataka tumalizie harufu ya dhad, harufu ya dhad. Dhad unaiandika kama vile sad, lakini unaitofautisha baina ya sad na dhad. Dhad ina nukta juu yake, lakini sad haina nukta. Dhad unaiandika kama vile vile sad, lakini halafu lazima uiwekee dot. Hapo utapata kwamba hiyo ina jina lake itakuwa inaitwa dad, sad, dad. Tayib, dad pia vile vile tunataka tuiweke na sauti, kwa hiyo tunaitilia fatha ambayo itakuwa ni da. Kisha dad tunailetea kasra itakuwa ni dhi, na Dhad tunaitilia dhamma inakuwa ni dhu. Da, di, dhu. Da, di, dhu. Da, di, dhu. Tayib. Nimesema kwamba dhad itakuwa ni harufu ya ngapi? Baada ya alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, dhal, ra, za, sin, shin, sad, dhad. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 15. الضاد هو الحرف الخامس عشر من الحروف الهجائية. ضاد ni katika harfu ya 15 katika zile hurufi za hijai, harufi za kuanzia maneno. Dhad na harfu ya 15, na hapa tumeitilia sauti ya hizi harakati zetu ngapi? Harakati zetu tatu: fatha, kasra na dhamma. Tulipoitia dhad, tulipoitia fatha tumeweza kusema dha, tulipoitia kasra tumeweza kusema dhi, tulipoitia dhamma tumeweza kusema dhu. Kwa hiyo katika kutamka nasema dha, dhi, dhu, na tukianza huku dhu, dhi, dha, dha. Tayib, dhad pia vile vile tunaweza tukaitia kwenye maneno, tukaitia kwenye maneno. Kwa mfano neno la mwanzo tunaandika huyu mnyama anaitwa dhab'un, anaitwa dhab'un, dhab'un, dhab'un. Mnyama huyu dhab'u ni fisi, dhab'un, naam, ni fisi. Kisha tuna mnyama mwingine, kuna jino jengine linaitwa dirsun, dirsun, dirsun. Naam, gego, gego, jino lile, yale magego, magego, gego moja linaitwa dirsun, linaitwa dirsun. Kisha tuna mnyama mmoja anaitwa dhufdaun, anaitwa dhufdaun, lakini huyu ana lugha mbili, ima dhifdaun na dhufdaun, dhufdaun au dhifdaun. Dhifdaun ni chura, dhufdaun au dhifdaun ni chura. Huyu chura anaita dhifdaun. Hii dhars ni gego, alafu dhab'un huyu ni mnyama anayeitwa fisi. Gego na fisi. Naam, dhab'un, dirsun, dufdaun, dufdaun, chura. Tayib, pia tuna hii dad tunaweza tukaipata katikati ya neno, mwanzo wa neno. Naam, mwanzo wa neno kama vile tulivyopata dhab'un, lakini katikati ya neno tunaweza tukaipata katika neno hili ambalo neno hili tunaliita baydhatun, baydhatun, yai, yai. Baydhatun ni yai likiwa moja, likiwa moja linaitwa baydhatun, lakini yakiwa mengi mayai yanaitwa baydhun. Hiyo te unaiondoa inabaki baydhun. Hapa sasa tutasema mayai. Hapa ni yai moja baydhatun, lakini hapa ni mayai mengi baydhun. Lakini hayo yote yanayotujalisha sisi ni kuipata dhad. Utaweza ukaipata katikati ya neno na unaweza ukaipata mwisho Wa neno. Ehe. Pia kuna neno jingine haudhun. Haudhun hili ni birika kubwa ambalo halitopatikana sasa hivi mpaka siku ya Kiyama, ambapo watu watapelekwa kwenye haudh wakanywe maji. Watakapokunywa maji hapo, la yadhmauna abada, hawatokuwa na kiu tena. Inaitwa haudhun. Haudhun, haudhun. Hii haudh ni lile birika la maji ambalo ni la siku ya Kiyama, litakuwa limewekwa hivyo na watu watakwenda kunywa maji. Naam, na wakinywa maji hawatokuwa na kiu tena. Hiyo ni dhad, imepatikana mwisho wa neno. Sasa khulasa, summary ya somo letu leo, tumesoma sin, leo tukasoma sin, leo tukasoma sin. Kivipi? Leo tumesoma sin ikiwa na fatha, tukasoma sin ikiwa na kasra, tukasoma sin ikiwa na dhamma. Leo pia tumesoma shin, tukasoma na nini? Shin, tukasoma na shin pia vile vile. Shin hii tukaitia fatha, shin hii tukaitia kasra, shin hii tukaitia dhamma. Halafu tukasoma leo na sad, tukasoma na sad, tukasoma na sad, lakini sad hii ya mwanzo tukaitia fatha, sad ya pili tukaitia kasra, sad ya tatu tukaitia dhamma. Alafu tukasoma harfu ya mwisho dad ambayo inafanana na sad lakini tofauti hapa tukatia nukta. Dad ina nukta, dad ina nukta. Tukatia dad iliyo na fatha, dad iliyo na kasra, dad iliyo na dhamma. Tukasoma vipi? Sa, si, su, sha, shi, shu, sa, si, su, da, di, du. Sawa sawa, eh? Sasa tunataka wewe mwanafunzi katika hili zoezi linalokuja uweze kuiweka kila harufu awe na mwenzake, kila harfu awe na mwenzake, kila harfu awe na mwenzake, kila harfu iwe na mwenzake. Naam, ausil au sil hadhihi alhurufa, sil hadhihi alhurufa, ziunganishe hizi herufi. Kwa hiyo sin itakuja na mwenzake sin hapa, sad itakuja na mwenzake sad hapa, shin itakuja na mwenzake shin hapa, lakini dhad itakuwa na mwenzake hapa. Hapo tutaweza kuwa tumeunganisha hizi herufi zetu. At-tadribu, mazoezi. At-tadribu, at-tadribu, mazoezi. At-tadribu, mazoezi. Tayib, zoezi tunauliza suala la mwanzo, tunauliza ayin asin fima yali, yani onesha sin katika hizo herufi zinazokuja. Ayin, naam, tunasema Onesha sin katika herufi zinazokuja. Onesha sin katika hizi herufi zinazokuja. Tayeb. Onesha sin katika hizi herufi ambazo zinakuja. Kwa hiyo katika herufi zetu ambazo katika herufi zetu hizi ambapo kuna dad, sad, shin, sin, onesha ewe mwanafunzi sin katika hizi herufi ambazo zinakuja. Kwa hiyo wewe umejua kwamba sin ni ile ambayo haina alama yoyote, shin ina nukta tatu juu, sad haina alama yoyote, dhad ina nukta moja juu. Kwa hiyo kwa sababu umezijua hizi herufi, utakuja moja kwa moja katika herufi ya mwisho uiweke mstari namna hii au uiweke duara namna hii. Hiyo ndiyo sin, hiyo ndiyo sin. Hilo ni suala la mwanzo. Suala la pili, onesha shin katika herufi zijazo. Onesha shin katika herufi zijazo. Kwa hiyo tunaandika sin, shin, sad, dad. Naam, kwa kuwa umesoma herufi zetu zile nne za mwanzo za leo, umeanza na sin na shin na sad na dad, kwa hiyo itakuwa rahisi wewe kuonesha shin, kwamba shin ni ile ambayo ina nukta tatu iliyofanana na sin, lakini ina nukta ngapi? Tatu. Kwa hiyo hiyo ndiyo shin. Tayib, suala la tatu, suala la tatu, suala la tatu, ayin, onesha harfa sad, onesha harfu ya sad katika zile herufi ambazo zinakuja. Kwa mfano hapa naanza na shin, alafu hapa nije na dad, alafu hapa nije na sin, alafu hapa nije na sad. Kwa hiyo katika herufi zetu nne umeambiwa onesha harfu ya sad, utakuja moja kwa moja mpaka hapa mwisho uipige mistari hiyo, ndiyo sad, hiyo ndiyo sad. Swala letu la nne la mwisho, swala letu la nne la mwisho tunasema ayin harfa dhad. Naam, onesha herufi ya dhad, onesha harufi ya dhad katika hizo herufi ambazo zinakuja, harufu ambazo zinakuja. Kwa mfano tunaandika sin, tunaandika sin, shin, sad, dhad. Naam, sin, shin, sad. Kwa hiyo iko wapi herufi ya dhad? Utakuja moja kwa moja mpaka hapa mwisho Na hiyo huonesha kwamba ni harfu ya dhad, harfu ya dhad, harfu ya dhad. Tayib. Aha. Tunaweza pia tukauliza, weka harufu ambayo imekosekana katika maneno yanayokuja, kama maneno yanayokuja. Kwa mfano tunaandika neno weka harufu ambayo itanasibiana na hilo neno. Tayeb. Neno la mwanzo ili liweze kusomeka vizuri tunahitajika tulete harfu ya sin ikiwa na fatha ili iwe ni samaun. Harfu ya pili, neno la pili tunahitajika tulete sad ipate kuwa hisanun. Na jambo la harfu ya tatu ni kuleta neno harfu ya shin ikiwa na fatha tuseme shamsun. Alafu neno hili pia linahitajia swad ili iwe sanamun. Na neno hili la mwisho qami linahitajia swad ipate kuwa qamisun, qamisun, qamisun. Tayib, hapa tuna tadribu nyingine. Tadribu nyingine inasema da isman munasiban lisuwari alatiya, weka jina lenye kunasibiana na hizo picture ambazo zipo. Weka jina lenye kunasibiana na hizo picture ambazo zipo hapo. Tukija katika picture ya mwanzo tunaona ile ni picture ya mti. Kwa hiyo mti katika lugha ya Kiarabu unaitwaje? Unaitwa shajaratun. Inaitwa shajaratun. Shajaratun. Inaitwa shajaratun. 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 Haya, alafu tunaona kitu kama boksi hapo. Naam, hilo ni sanduku. Sanduku katika lugha ya Kiarabu linaitwa sunduqun. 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 Haya, picture inayokuja ni ya kisu. Kisu kinaitwa sikinun. Sikinun. Subhanallah. Sikinun. Alafu picha ya mwisho ambayo tuko nayo ni picha ya sufuri.
Zero inaitwa sifrun, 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 sifrun. Hayo ndiyo maneno ambayo tumeweza kuyasoma katika baadhi ya herufi zetu, ambapo katika sura ya mwanzo kuna shin, sura ya pili kuna sad, sura ya tatu kuna sin na sura ya nne kuna swad. Pia vile vile swad imetumika mara mbili, shin mara moja na sin mara moja. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam, mpaka katika darasa letu jingine ambalo tutaendelea na herufi zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.